Podcast. Boys and girls, ladies and gentlemen, welcome to another yet episode of Campus Podcast. Na leo hii tunaenda kupiga story about things or stories or statements that you should avoid kama uko campus, bro. Hizi ni red flags. So you are with me as always, Sultan Rabbit na si wa Marsabit, na niko na mwenzangu
Bazenga Africana.
Yep. So bro, leo ningependa tuangazie by the way, unapatanga kwa campus msee anaanza kuwa anapiga story fulani ama anasema kitu yenye anajua tu hata make. So tunataka tuangazie leo Yeah, mtu anajichocha kitu ana, unaona?
Kuchochana in short.
Like sasa ukimwambia okay, mtu anakwambia hii, but ukisema okay now msee hana kitu.
Ana.
So before maybe tuende kwa hizo vitu, I'll wish to give you a story or an experience that nilipatana na hizi issue za kujichocha ka kitu una.
Go ahead. Eh?
So unaona bro, si tulikuwa tu pale campus.
Yeah.
Yeah. So tumemaliza class, tunataka tuishie wapi? Ah, tukaenda kwanza tukasema acha tutulie kiasi, then tuishie. Sasa kuna msee akakuja hapo akatuambia, Yeah, so tuishie kwa mahostel huku nje sasa.
Sasa mnaishia wapi? Nyumbani? Oh.
Yeah. So msee fulani akakuja hapo akatuambia, ah, bro, unajua ni aje?
Yeah.
Mi sijui kwenu mnatumia food gani manze. Mi kuna tu venye nimeboeka na hizi nyama bana. Mi kwangu najua Yaani anasema ati amekula nyama hadi ameboeka.
Yeye hataki nyama.
Sasa anatuambia, Sasa akatuambia unajua hadi nilifanya mistake moja.
Yeye.
Nilienda nikanunua nyama kilo ngapi? Tatu. So hizi tatu bro, na unajua niko peke yangu. So nimekula hadi imenishinda, nimebakisha sijui mbili. Hata mimi sijui nifanye aje, sijui nitupe, sijui nifanye nini. Sisi tukamwambia, hey bro, una survive na nyama na wewe unakula nyama times sisi tuna survive na sukuma bro. So unajua life ya campus, mboga zinakuanga nini? Yaani inakuanga tu greens mtu wangu.
Nyama ya comrade ni sukuma.
Sukuma na cabbage. Sasa mzee akatuambia, "Ai, nilinunua kilo, nilifanya mistake. Nikanunua kilo ngapi? Kilo 3 za nyama bana, na zimenilemea hata sijui nitafanya nini." Sasa sisi tukamwambia bro, fanya aje? Kwa hizo nyama zimekulemea, si badala ustruggle, si tunaweza enda utugawie ka utamind Akasema ah, unajua hata zimekaa kaa sasa, unajua hadi sasa nikiwapea haziko fiti, nimekaa na tukasema ah, hapana, si tuko tu sawa, si tuende Ya, si tuende tuione.
tukule. Excuses.
Unajua kwanza kitu kingine ikakuwa, akasema ah, unajua pia kwangu ni mbali. Sasa hapana, si mbali juu sisi tunapita kwako ndo si tufike kwetu, so it is on the way. Sasa tunaweza pitia hapo tukienda. Ah, sasa tukashinda tena bro, mbona anajaribu kujikoroga, but tukasema okay, let's acha tu tuende na yeye juu badala ya haribu food bana, na sisi tunasuffer. Sasa tukaenda na huyu mzee tunafika kwa njia anatuambia na bedhi nataka nifike tu alafu nitoke nini. Tukashindwa mbona huyu jamaa anajaribu kucomplicate vitu.
Anajaribu kuepa.
So unajua mimi tulikuwa watatu, wase watatu, yeye na mimi na beshte yangu. Sasa tukasema ni aje, acha tu tuende tuone kama mzee ako naye atupe, kama hata hataki basi ni sawa. Tukaenda tukaenda tukaenda. Tukafika kwa mzee akafungua mlango akasema shida unajua ya hii plot yetu bana, kuna wizi mingi sana. Hadi mtu unaibiwanga tu. Unajua juzi niliibiwa vitu anasema, unajua alituambia ati aliibiwa nini?
Nini?
Ati aliibiwa, hata siwezi mention.
Peg.
Hapana. Acha tu, hata siwezi mention, but ati tunaibiwanga vitu zingine hadi tukaenda hostel niki ako kwa anaishi kwa hostel poa. Tukafika manzee hadi kufuli ameweka kwa mlango bana.
Ni kubwa.
Sijui hata unaweza plan aje ndio uibe.
Huwezi iba yani.
Ni ngumu tu yani, yeah. So tukaingia kwa nyumba yake, tukaingia manzee, tukapata pale vyombo ziko hapo.
Alikuwa ameosha.
Hakuwa ameosha, alitoka hivyo.
Ni mchafu.
Si msafi vile, but siwezi mlaumu, maybe alikuwa in a hurry. But tulipata pale, tukapata pale sufuria ingine manzee iko na greens bana, iko na sukuma. Sasa
Inawasmailia hapo.
Iko pale. Kuna hapo vikombe za kuna majani kumaanisha alitumia strong tea. Ah, mimi nikamuuliza bro, hiyo nyama iko wapi? Na hii sufuria mbona inakaa nikaa imetumia sukuma kidogo? Akatuambia ah, hapana. Unajua hii sufuria kuna bista yangu alikuja naye hapa na kaacha. Ah, tukamuuliza na nyama iko wapi?
Chafu kwake.
Tukasema ah, na ile nyama ulisema iko wapi? Juu ulisema uko haraka, si tunataka fanya nini? Tuishie ya tusikuwastie time. Si kaa hiyo nyama iko si sort hata kama ni kidogo tuone. Akaingia huko kwa bedroom manze anatoka toka. But hata kwa nyumba yani ikai story na nyama kabisa. Sasa akakuja bana akaanza kucomplain akasema hapana. Nika huyu msee alikuja hapa akaacha hii sufuria, ndiye alienda na hiyo nyama.
Sasa mtu anakuja anaiba tu nyama.
Lakini Ah, lakini ati msijali sijui nini nini ati tuta ai.
Tutapanga tuniona.
Ati tutapanga bana, ikakuwa story na kutenga tena. So unajua akatuambia atatenga hiyo story.
Story za Kasongo.
Yaani hivyo ndo iliisha.
Tumetenga.
Yaani ukweli ni kwamba msee hakuwa na story na nyama kwa nyumba yake, hakuna. The guy is just surviving kwa hizo sukuma.
We.
But anatudanganya, anatuambia, "Oh bro, mimi nimekula nyama." So mimi naona kaa una bana, wachana tukubali.
Watu wajikubali hapa.
We ni statement gani yenye unaonanga ka umesota bro, avoid hiyo statement kabisa. Achana tu nayo.
Statement ya kwenda out na mpoa.
Yeah.
Hiyo nampelekanga hivi kama gari ya miraa.
Yeah. Usiambia demo ati unajua na niko na plan next week kama sijui siku gani tulikupeleka na uko tu sure utakuwa na do.
Out. Exactly.
Alafu ingine inakuanga unapata mtu anakwambia ati anakupigia ama saa especially kwa madem, saa boy anapigia dem anamwambia ni aje?
Kopeshe 100.
Ah ah, anamwambia ni aje? Ah, si ukamie lunch. Ati unacook nini? Anasema food ingine fiti hapo. Hata hataji hizi vitu common common, anataja hapo food ingine noma.
Pilau.
Eh, na ni jokes, unajua hana kitu, ako broke.
Hizo hizo.
Dem akikuwa serious anataka kuja ama anataka, unashangaa msichana ana struggle bana.
Anaepa hiyo story kabisa.
Na wewe ukiona shida inakuwa nini? Mbona mtu asiseme tu kweli kama hana?
I think ni peer pressure ya campus.
Especially maboys.
Hataki kujionyesha ni mnyonge kwa mwanamke. Unaona? Sisi hapa nje tumefundishwa mwanaume ni nguvu, mwanaume anafaa kuwa na pesa.
Sasa
Which ni ukweli, lakini hiyo pesa hatuna.
Mwanaume akue Asikuwe kama Ridhaa. Unajua Ridhaa ule wa Chozi la Heri?
Eh, Chozi la Heri. Namkumbuka sana.
But si yeye alilia bana. After nyumba yake imechomeka, hiyo unyonge ilimtoka.
Brother, mimi naweza lia.
Wewe ukikosa unaweza lia.
Naweza lia.
Tuseme like alafu tena ningependa which is we
Siwezi lia sana, lakini nitatoka nje nijitume.
Ujitume, yeah. But what is the crazy thing unaweza fanya kama umesota banana? Yaani umefika tu kona, we ukiona ni kitu ama unaweza jihandle aje kwa situation kaa hiyo?
Naweza uza sufuria zangu za nyumba.
We bro, unauza sufuria?
Pesa muhimu.
Alafu sasa tuseme uko kwa hii situation yenyewe umeambia dem ama mtu ati ya, umeambia dem, umeinvite dem lunch na una form, alafu dem akwambia anakuja na ako serious, unaweza fanya unamzimia simu ama utajitoa ama what will you do?
Nani alimtuma akuje kwangu?
Ah ah, si ni wewe ulimpigia simu?
Oh, mimi ndio nilimpigia.
Eh, sasa haukuwa serious, wewe hukuwa serious ukamwambia, ah, ni aje sikujie lunch ama ni aje sikuje supper.
Ilikuwa jokes.
Naona kitu umesota. Hata wewe mwenyewe umepiga simu, umepigia kila mtu relative, umepigia simu.
Nitamwambia siko kwa nyumba, atajuaje siko ama niko?
Sasa utaepa hiyo.
Eh, nitaepa hiyo story. Nitatoa pesa wapi?
Lazima tu uepe hiyo story sasa.
Lazima ni Otherwise nitatoa pesa wapi?
Inabidi. Na mbona ulikuwa utakuwa ulikuwa unamuita ati akuja? So bro, avoid hizi state wazito, avoid hizi statements bana. Kaa una kitu wachanga kusema oh Ati twende nitakulipia fare.
Mtu ajikubali.
Unajua una pesa, achana nayo. Ati oh, kujia lunch, kujia supper, unajua una do, achana nayo. Ati sijui nikupeleke out, ati unajua na plan sijui nini, ati sijui niko na nini kwa nyumba yangu imenishinda, achana nayo. Kaa una bana. Ati sijui mimi sahii unajua ati ndo nimetumiwa do sijui, avoid hizo statement, achana na hizo story. Just live your life. Vitu zingine zitakuweka kwa pressure noma sana.
Kweli.
And na hiyo ndo inafika tamati, tunafikia tamati ya makala yetu ya leo ya Campus Podcast, and I have been your host or your presenter Sultan Rabbit, na siku zote mi hukuambia ni Rabbit na si wa Marsabit.
Mimi mwenzake hapa Bazenga Africana.
Yep, you can follow us on social media, YouTube at Sultan Rabbit Kenya. Like, follow, like, comment, share na usubscribe so that we can grow together. Until next time, tukutane tena majaliwa.
Bye bye.
Yep.